Ndo ilivyokuwa, yani yeye anavyohisi kwamba sisi wa kabila letu sisi ni wachawi.
Yes.
Kwa hiyo hapendi kabila la watu wachawi.
Ah, anaamini kwamba Wakinga nyinyi ni wachawi.
Ndio.
Ah,
Lakini sio wote wachawi.
yeah.
Yaani ni kweli Wakinga ni wachawi, lakini sio wote wanaojua uchawi.
Hapo sawa.
Na
Yaani uchawi kweli Wakinga ni wachawi, hilo unakubaliana?
Wakinga ni kweli ni wachawi kabisa.
Labda unayo. Ndio.
Mimi mizimu nilikuwa nayo, lakini kwa sasa imetoka.
Kwa nini ilitoka? Labda unaweza kutupitisha kidogo hapo tukajua kwa nini mizimu ilikuja kwako afu at the end ikatoka.
Baada ya hapo mimi
Mm.
rafiki yangu alikuja akasema twende kanisani.
Aha. Ah, okay.
Tukaenda kanisani.
Eh, ndio.
Tulivyofika kule kanisani wakaanza kuniombea kwa sababu mimi nilikuwa na roho za kukataliwa.
Ah.
Wakaanza kuniombea na mizimu nilikuwa nayo, lakini baada ya kuanza kuniombea mpaka mizimu ikatoka.
Mm. Tuhipendwa kabisa wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mama hapa ambapo ataenda kuelezea kisa na mkasa yale ambayo yamemkuta, yani ni mazito na ni mazito kweli kweli, yani ya kusikitisha, unaambiwa hivyo. Kwa hiyo mimi nakukumbusha tu subscribe ili uweze kupata taarifa zetu soon zitakapokuwa hewani. Mama, sasa hizi
Salama.
labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Leo au Mama Edi.
Okay, Mama Idi, umetuambia kwamba una kisa na mkasa ambacho kilikukuta. Kwa hiyo tunataka kidogo utuelezee ili watazamaji waende wakakitazame na waweze kujifunza juu ya hayo ambayo wewe umeyapitia magumu na mazito. Hebu twende ukatueleze kidogo.
Kwa kweli kipindi cha usichana nimepitia changamoto nyingi.
Mm.
Nilikuwa na mchumba wangu.
Mm.
Tulienda, alinitafuta kiukweli, tulitumia muda mrefu sana.
Mm. Ngoja kwanza nijue vizuri. Umesema mchumba ulimpata. Mchumba anapatikana mazingira mengi. Je, ulikutana naye wapi? Kanisani au unatoka kanisani, sokoni au sehemu ya biashara? Ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye mjini ambako ni sehemu za kazi.
Sehemu za kazi. Aha.
Tulikutana naye kazini kwake.
Sawa sawa.
Nilikuwa naenda kununua viatu.
Ndio.
Kuna rafiki yangu alikuwa ni mteja wake, mara nyingi alikuwa ananunua viatu pale.
Ndio.
Ndo akawa yani kama mshenga hivi kunitafuta mimi.
Ah.
Akasema akamtumia yule dada, na yule dada alikuwa rafiki yangu.
Ah. Ah.
Akamwambia bwana, mimi nimempenda huyo rafiki yako.
Ndio.
Mimi nikamwambia bwana, mimi sijampenda.
Mm.
Basi tukaendelea hivyo hivyo, nikaendelea kumzungusha kumzungusha kama miaka 4 hivi.
Minne, yani hiyo yote minne ulikuwa unamzungusha hapati chochote kutoka kwako.
Hapati chochote kutoka kwangu.
Ndio.
Na yeye alikuwa hana haraka.
Aha.
Na alinipenda yani kiukweli.
Kiukweli. Samahani kidogo nikurudishe nyuma. Labda kipindi anaanza kukutafuta kiuchumba, ulikuwa na umri wa miaka mingapi kipindi hicho?
Kipindi hicho anaponitafuta nilikuwa na miaka kama 25 hivi.
25. Na hapo 25 ina maana wewe ulikuwaga hujaichumbiwa na mtu yoyote.
Huko nyuma nilikuwa nimechumbiwa, lakini kukatokea yani mgogoro.
Eh. Mm.
Huyo kaka ambaye wa kwanza alinichumbia tuliachana.
Eh. Ndio.
Aliniacha baada ya kupata mwanamke mwingine, akaniacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapata hasira, sikutaka tena mwanaume.
Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo miaka 4 ndo mnaanza sasa uchumba rasmi.
Tukaanza uchumba na huyo mwingine sasa.
Ndio.
Uchumba rasmi tukaanza.
Mm.
Tulivyoanza ilikuwa 2007.
Yeah. 2007. Okay.
Tukaanza uchumba.
Mm.
Tulivyoanza uchumba sana sana tulikuja kuanza 2008.
Na 8.
Pale ndo tukaanza mahusiano.
Na hayo mahusiano ambayo ndo yalifika hadi 2000 na ngapi mkaoana?
2008 nikashika ujauzito, nikaja kuzaa mtoto 2009.
Aha. Aha. Na 9.
Yule mtoto akukaa muda mrefu, akafika miezi 7 akafariki.
Ndio.
Nikaja nikakaa, akasema ngoja nipeleke mahali nyumbani, akapeleka mahari.
Ah.
Alipopeleka mahali ndo tukaanza kuishi.
Mm. Wote sasa kwa pamoja.
Tukaanza kuishi, lakini hakuwa anakaa sana nyumbani kwa sababu bado tulikuwa yeye alikuwa anafanya kimkataba kazi.
Mm. Ah, okay.
Kwa Kwa hiyo alivyokufa ile mtoto 2010 nikaja nikashika mimba Nyingine.
nyingine. Ndio.
Ile 2010 nilivyoshika hiyo mimba tukawa tunaenda tu vizuri na mume wangu, tunapendana, ananipenda, ananijali. Lakini baadaye baada ya kujifungua 2010 mwezi wa 11 yule mama mkwe akaja kuniuguza wakiwa na mama.
Yani mama mkwe ambaye ndo mama wa mume wako na mamako wewe mzazi ndo alikuja kukuuguza.
Ndio walikuja kuniuguza.
Ndio.
Mimi nilikuwa hospitali, mama mkwe akawa analazimisha mtoto anywe uji. Akiwa mtoto bado ana siku 3. Analazimisha anywe uji. Mimi nikamwambia mtoto wa siku 3 hawezi kunywa uji. Akalazimisha hivyo. Nikamwambia mama mkwe mtoto wa siku 3 hawezi kunywa uji. Basi ukawa ni
Subiri kwanza. Umesema mtoto wa siku 3, mtoto wa miezi 3.
Mtoto wa siku 3 nikiwa bado hospitali sijatoka.
Kwa nini aliamua hivyo? Labda mtoto alikuwa anashindwa kunyonya, ilikuwaje?
Alikuwa mtoto ananyonya vizuri na madaktari walisema inatakiwa mtoto anyonye miezi 3. Miezi 6. Mtoto anyonye miezi 6.
Ndio.
Lakini yule bibi ni wa kijijini, haelewi. Nikaruhusiwa kule kwa sababu nilikuwa naumwa umwa. Nikaruhusiwa baada ya wiki moja, nikaruhusiwa nikarudi nyumbani.
Ndio.
Yule mama kang'ang'ania mtoto anywe uji.
Uji.
Ndio ukawa ugomvi wetu mimi na yule mama mkwe. Na mimi nilifanyia operation, akasema nile maharage na mimi nikakataa.
Yaani umefanyia operation siku hiyo umetoka hospitali siku 3 akasema ule maharage.
Akasema baada ya wiki akasema nianze kula maharage. Mama yangu akamwambia watu wa operation hawalagi maharage, wanakula vyakula vizuri.
Kuku.
Vyakula vizuri. Akasema mnamfilisi mwanangu, mnachagua vyakula. Pale
Kwani anasema mnachagua chakula kivipi? Kwamba wewe ulikuwa unapenda labda kuku na nyama tu kila siku au ilikuwaje?
Ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu inatakiwa mimi niende nakula viazi na mchuzi wa nyama, kama ni kuku, kama ni nyama ya ng'ombe, kama ni samaki Au ugali mlaini.
au samaki. Sio ugali mgumu.
Sio ugali mgumu.
Na sio dona.
Na sio dona. Ni ugali mlaini na viazi.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ametoka kujifungua. Lakini yule mama yeye hajawahi kuwa na mtoto wa operation na alikuwa ajui, na alikuwa ametokea vijijini huko. Basi mimi tukaendelea, yule mama kaendelea ukorofi, baadaye tukagombana mimi na yule mama.
Yaani bado alikuwa anakazania kwamba wewe ule ugali na maharage na umetoka kujifungua. Kweli umeleta zawadi duniani ambayo watu wengi wanategemea. Alafu mwisho wa siku umemleta malaika wanasema. Alafu mwisho wa siku yeye anasema tena ule maharage. Hii dunia mbaya sana. Pole sana, tuendelee.
Basi tukaendelea tukalumbana, nikamwambia mume wangu, mama yako mbona anafanya vitu vya namna hii, mimi siwezi kushamili. Akasema wewe msikilize tu anachotaka.
Ndio.
Nikasema vitu vingine huwezi kusikiliza mama anachotaka.
Ndio.
Mimi nafuata madokta wamesemaje. Basi tukawa tumeenda hivyo, tukagombana siku moja, yani alileta ugomvi, tukagombana. Basi tukatukanana, yule mama akakasirika. Akamwambia mtoto wake. Alipomwambia mtoto wake, kwa nini umemtukana mama yangu? Nikamwambia mimi nilishakwambia mimi mama yako akiendelea hivi nitamtukana. Kwa akakasirika, mama yule akaondoka kwa hasira, akaniacha, akamwambia na mtoto wake, mtoto wake akakasirika, akasema kwa nini umemtukana mtoto wangu? Basi tukawa tumeenda hivyo, yule bwana akawa ameniacha. Na yule mama akawa ameenda.
Alikuacha labda ukiwa na muda gani na mtoto ambaye alikuwa huyo mtoto mdogo? Alikuacha labda ukiwa na, yani ana muda gani labda?
Akiwa na mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Wanakubwaga peke yako, unabaki wewe na kichanga tu.
Nilibaki mimi na kichanga na mama yangu akawepo pale, akawa ananitia moyo, akasema nilijua tu wewe lazima kwa sababu ya asili umetoka kwenye operation utatukana tu, manake nyinyi mnakuwaga mmekufa. Kwa hiyo mkitoka mnakuwa na hasira.
Ndio.
Kwa hiyo mama akawa ananitia moyo. Lakini mume wangu akawa anakuja, ataniletea hela za matumizi mpaka mtoto alipofika miaka 2. Ndipo pale tukawa tumeachana baada ya kupata mwanamke mwingine ambaye ameamua mama yake aoe, ambaye ni kabila lake.
Kabila lake, narudi hapo kwenye kabila. Kwani wewe dadangu ni kabila gani mpaka mama mkwe alikuwa analikataa kabila lako, na yeye ni kabila lipi?
Mimi ni Mkinga na yeye ni Muhehe. Kwa hiyo akasema aoe Muhehe mwenzake.
Wakinga mna shida gani mpaka aseme akuache we Mkinga? Mbona Wakinga ndo nasikia wanawake ambao wana maendeleo duniani? Kwa nini ilikuwa hivi?
Ndo ilivyokuwa, yani yeye anavyohisi kwamba sisi wa kabila letu sisi ni wachawi. Kwa hiyo hapendi kabila la watu wachawi.
Anaamini kwamba Wakinga nyinyi ni wachawi.
Ndio. Lakini sio wote wachawi. Yaani ni kweli Wakinga ni wachawi, lakini sio wote wanaojua uchawi.
Hapo sawa. Yaani uchawi kweli Wakinga ni wachawi.
Wakinga ni kweli ni wachawi kabisa. Lakini mimi binafsi hata uchawi wenyewe siujui, hata mamangu anakwambia mimi siujui, ila mizimu tu ndo unakuwa nayo.
We mizimu labda unayo?
Mimi mizimu nilikuwa nayo, lakini kwa sasa imetoka.
Kwa nini ilitoka? Labda unaweza kutupitisha kidogo hapo tukajua kwa nini mizimu ilikuja kwako afu at the end ikatoka.
Baada ya hapo mimi rafiki yangu alikuja akasema twende kanisani.
Okay.
Tukaenda kanisani. Tulivyofika kule kanisani
ndio
wakaanza kuniombea kwa sababu mimi nilikuwa na roho za kukataliwa. Wakaanza kuniombea na mizimu nilikuwa nayo, lakini baada ya kuanza kuniombea mpaka mizimu ikatoka.
Ina maana kumbe kuna watu ambao wanakuwa wanakataliwa. Labda mkaka anakataliwa na mdada, inakuwa ana mizimu ya kukataliwa au ana shetani na kukataliwa.
Kuna mizimu au majini.
Au anakuwa na, kwa mfano mimi na ndugu yangu huyo alikuwa anaitwa Datius, ya. Huyo jamaa alikuwa anakataliwa. Kwa hiyo kumbe naye tungempeleka hapo kanisani angempata huyo binti anayemtaka.
Ndiyo, angempata na angeokoka na angeombewa na mizimu ingetoka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Halo, hili limekaa vizuri. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakapokuwa hewani. Dada anaeleza vizuri jinsi gani kwa Mungu kumeanza kumpa raha. Hapo sasa tunaingia kwa Mungu. Ina maana tumetoka ulimwengu wa shetani ambao ulikuwa unamtesa, ambapo alikuwa anateseka kukataliwa na wanaume, yani mume wake ambaye amemzalisha mtoto alimkataa. Mwisho wa siku alivyofika kwa Mungu, story inaanza kwamba aliombewa ili kuanza kutolewa ile mizimu ambayo alikuwa nayo, ambayo ilikuwa sababisha akataliwe. Na sasa hivi anaendelea vizuri. Hebu tuendelee. Baada ya hapo kufanya maombi.
Baada ya kufanya maombi, tukaendelea na maombi.
Ndio.
Tukaendelea huko kanisani. Nikawa kanisani. Namshukuru Mungu, Mungu akanibariki. Nikajenga nyumba.
Umejenga mwenyewe?
Nimejenga mwenyewe.
Nyumba ya vyumba vingapi?
Nyumba ya vyumba 4.
Hongera sana.
Asante.
Ndio, ndio.
Baada ya hapo, baada ya kujenga, changamoto tena zikatokea. Vita ikatokea. Yani ukiokoka kuna vita. Asikwambie kuna changamoto, kuna vita. Yani kila mtu anakupiga vita. Yani vita inatokea. Yani hata iweje ufunge na kuomba, vita inakuwepo. Majirani watakupiga hiki, na hasa ukiwa peke yako.
Ndio.
Unafanya kitu afu unawashinda wao.
Ndio.
Mimi namtegemea Yesu, wengine wanamtegemea mwanadamu.
Ndio.
Lakini mimi namtegemea Yesu. Nilifanya vile kwa kumtegemea Yesu.
Ndio.
Mpaka Yesu yani amenitendea, nikaendelea na yule mwanangu. Na yule mwanaume sio kwamba aliniacha kuto kulea mtoto wake, alikuwa analea kama kawaida.
Kwa maombi ya Mungu.
Kwa maombi akawa analea.
Ina maana lakini hapo sasa baada ya kupata maombi na kutolewa hiyo roho ya kukataliwa na wanaume, sasa ukapata yani kwamba siku hizi wanaume hawakusumbui sana.
Sasa hivi wananisumbua waume za watu.
Waume tu za watu.
Ndio.
Na we waume za watu huwataki kabisa.
Na mi waume za watu siwataki kwa sababu siruhusiwi.
Hebu tukemee kwanza hilo pepo la kukuta waume za watu. Tupige maombi kwanza ya angalau dakika 2.
Tuombe maombi ya kukemea
pepo la kupendwa na waume za watu, upate kijana mnadhifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Ninasema asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, maana ni kuna za ajabu. Kwa jina la Yesu nakataa roho za kukataliwa, nakataa roho za majini, nakataa roho za majini mahaba, nakataa waume za watu, nakataa waume za watu kwa jina la Yesu. Roho za zinaa, roho za Za kila namna ninazikataa kwa damu ya Yesu. Roho za majini mahaba ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ewe pepo kuzimu, ewe miungu ya mababu, ewe miungu ya mabibi, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninapiga kila roho za giza, kila roho za kuzimu, kila roho za matamanio, ninazipiga kwa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu uliye juu, ninakutukuza, ninakuhimidi, ni wewe tu watosha, hakuna mwingine zaidi yako. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Bwana, huyo tumepata vizuri kabisa kwamba ametuombea na tumepata vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunaelezea, na hapo tumeombea hilo pepo la kufuatwa na waume za watu limetoka katika jina la Yesu. Naamini tumelivunja na kulikataa, na hiyo miungu haijitokea tena. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi mama, unakaa wewe na mtoto wako na hiyo nyumba yako tu?
Hapana, mimi nakaa tu peke yangu kwa sababu mtoto alimchukua baba yake akampeleka kwa mama yake. Kwa hiyo mwanangu yuko form 3 anasoma, yuko huko vijijini huko anasoma. Mimi niko peke yangu.
Unakaa hapo peke yako?
Ndio.
Pole sana kwa hiyo changamoto unayopata kwa majirani. Labda majirani wao wanachokupinga, wanachokupiga vita kubwa ni nini hasa?
Nilipofika nyumbani kwa, nilivyohamia tu nyumba yangu.
Yes.
Nikaanza kuomba kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na mtoto. Mtoto alikuwa na maono. Alikuwa anaona vitu vya ajabu, anakuamsha na kwambia mama omba, kuna vitu vinatoka mlimani vinakuja. Kwa hiyo mi usiku mzima nilikuwa ni mtu wa maombi.
Ndio.
Ni mtu wa maombi. Kwa hiyo nikawa napigwa vita, kwa nini natupigia majirani wale wakawa wanasema kwa nini unatupigia makelele?
Unavyomuomba Mungu.
Ninavyomuomba Mungu akasema kwa nini nawapigia makelele?
Mbona watu wanavyomuomba Mungu tunaona kuna dini zinapiga sala zao tena zinatumia na maiki kubwa kabisa, wow, zinasikika mbali. Mbona hatujawahi kuona wanalalamika? Kwa nini wewe waseme hivyo?
Wanakuwa wanasali.
Ina maana wewe unazichoma zile roho za shetani walizonao wao majirani.
Ndio, ninachoma zile roho za kipepo. Ninachoma, yani kama ana vitu ndani na maana naungua. Kama ni mchawi anashindwa kupaa.
Aya.
Kwa hiyo lazima nipigwe vita. Na vita hiyo ninayo mpaka sasa. Ninapigwa vita hatari na wachawi na majirani, ninapigwa vita.
Hao wote hawataki wewe pale ukiomba na ukikemea mapepo, unavyokemea au waume za watu wanavyokutaka, mwisho wa siku unakemea. Kwa hiyo wao ndo wanaumia roho sasa.
Wao ndo wanaumia roho, mimi ninapokemea mapepo.
Roho ya kukataliwa.
Roho ya kukataliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanasema vitu vingine omba kwa siri yako mwenyewe.
Ndio.
Omba mwenyewe kwa siri yako, usiombe watu wajue. Nikasema sasa mimi siwezi kuomba kwa kujinyima, mimi naomba kwa kujitanua kwa sababu niko nyumbani kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hivyo mambo yanavyokuwa hivyo. Kuna kipindi nikapata ajali.
Pole sana.
Nilipopata ajali ile, namshukuru Mungu aliniokoa. Sikuelewa yani nimeokolewaje. Mwenye gari alikuwa amesimama.
Ndio.
Ilikuwa mjini Zebra.
Ndio.
Akaniruhusu. Mimi sikuangalia mbele, mimi nikajua yule dereva ameona. Lakini yeye hakuona. Mimi ile nivuke, pikipiki kawa inakuja force. Ile pikipiki yule anikwepe naye akashindwa. Ikabidi kama malaika hivi akanirudisha barabarani. Aliponirudisha barabarani, yule mwenye pikipiki akampeleka ukuta wa TANESCO.
Ndio.
Pikipiki ikawa imelala tu chini.
Ndio.
Kwa hiyo ni sikuelewa niligongwa au sikugonga. Niliinuka nipata micharuzo midogo. Yaani malaika wa mbinguni waliniokoa.
Ndio.
Watu wakajua nimekufa. Lakini namshukuru Mungu aliniokoa. Yaani mpaka sasa namshukuru Mungu anaendelea kuniokoa. Magonjwa nilikuwa ni mtu wa kuugua ugua, lakini sasa hivi siugui tena. Ninamshukuru Mungu.
Amen. E Bwana Mungu apewe sifa, Mungu apewe miujiza kwa sababu alichomfanyia mama ni kikubwa na kizito baada ya kumuokoa na ajali zito. Tunaweza kusema asante sana mpaka wakati mwingine. Chao.